Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Za muhimu sana wakati mwalimu anajaribu kutengeneza mahusiano ndani ya kiwanja, lakini ukiachilia mbali hiyo ya wachezaji kuendelea kutaka kuelewana, lakini pia kuna kocha mwenyewe pia anachokitaka kwa wachezaji na chenyewe kuanza kutaka kueleweka, umeelewa? So hicho ni kitu ambacho unakiona na mwalimu bado anajaribu kubadilisha kikosi, kutaka kumpa kila mtu dakika za kutosha kiwanjani, kwa sababu mwisho wa siku msimu huu ni mrefu na bado kikosi kama yeye mwenyewe alivyozungumza kwamba kikosi ni kipana na ziko nyakati ambazo atamhitaji kila mtu kwenye kufikia malengo ya msimu huu ya Simba Sports. So cha kwanza ni hiko cha matokeo. Lakini cha pili ambacho so far unakiona, unaona kuna wachezaji nane ambao hao kwa sasa ndo wanao uhakika wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na kwenye hao nane sita ndo wenye uhakika wa kumaliza dakika 90. Umeelewa? So mwalimu anajaribu kubadilisha, kujaribu baadhi ya vitu. Ukiangalia kwa mfano kitu ambacho kinajirudia kwenye hizi mechi mbili, mechi ya Mtibwa na mechi ya jana. Utamwona Ali yuko golini, ile back four yote utaiona iko pale, itajirudia vile vile, lakini kwenye midfield kuna kitu kinabadilika. Kwenye mechi iliyopita kwa mfano ilikuwa walioanza, alianza Kanuti pamoja na Fabrice. Baadaye Mzamiru aliingia kwenye kipindi cha pili, lakini jana unaona alianza Mzamiru pamoja na Fabrice, sio? Na nakumbuka majuzi alikuwa ananiuliza Mbukile kwamba midfield partnership ipi ambayo inaweza sasa ikawa ndo future ya mwalimu kwa bana hii, kwamba nikipanga hii midfield ndo inaweza ikanipa kile ambacho nategemea kukipata kutoka kwenye kikosi cha Simba. So mwanzo Fabrice alikuwa anaingia kutokea benchi, lakini sasa unaona yeye ndo anamaliza wakati Kanute na Mzamiru wao wakiwa wanabadilishana ile nafasi ya katikati mwa kiwanja. So hivyo ni vitu ambavyo unajaribu kuendelea kuviona kwenye kikosi cha Simba, lakini of course madhaifu ambayo yalikuwa yanatokea kwenye defense, lakini jana hawaja concede goli, ingawa pia sometimes unaweza ukahusisha pia na aina ya uchezaji wa timu pinzani. Kwa sababu walivyocheza jana Dodoma ni tofauti na ambavyo walicheza Mtibwa. Dodoma jana mainly ilikuwa wao kwenda kushambulia kwa kushtukiza. Kwa muda mrefu sana walikaa kwenye eneo lao la kujilinda. So defense ya Simba haikuwa tested enough. So clean sheet jana imeweza kupatikana. Umeelewa? Kingine ambacho nimekiona, naona nilikuwa nasoma sana na namsoma Chama Clatous kiwanjani. I don't know kama hii wengine wameiona au ni mimi peke yangu tu nimeiona. Namuona Chama yuko comfortable na ana furaha zaidi akicheza na baadhi ya watu kulikoni.
Hiyo hata mimi nimeiona.
Hata umeiona?
Kwa maana Miquissone na Phiri.
Yes.
Yeah.
Naona kama Chama akicheza Phiri pamoja na Luis yupo comfortable zaidi na anaonekana yuko na furaha zaidi.
Miquissone.
Na hata kutaka kusaidia. So umeelewa?
Isn't it obvious lakini kwamba Phiri Mzambia mwenzie wamecheza wote national team, Miquissone ni mtu ambaye amecheza previously Simba, kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea tu by default kwa sababu ya jinsi ambavyo mnahusiana either kwenye maisha yaliyopita na jinsi ambavyo mmeclick. Zani pale ambaye naye kuna kitu anakitafuta.
Yeah.
Wewe umekuja unatafuta point tatu, yeye labda anatafuta point moja, maskini ya Mungu hataki tatu kama wewe. Point moja yako kwake itakuwa kama ushindi. Maana unajua kwenye maisha situations zinatofautiana kulingana na wewe ulichonacho na unachokipata. Kuna mtu leo akipata 10,000 ndio hela kubwa kuliko yote aliyoipata maishani mwake. Kuna mtu mwingine akipata 10,000 anakutana na muuza karanga na ananunua karanga za buku, anamwambia keep change. Kwa hiyo kulingana na wewe unachokitaka, maisha yanaweza yakakupa kitu tofauti. Lakini ambacho nilikuwa pia nataka kuzungumza in relevance na alichozungumza mzee wa Jambia. Wakati mwingine mashabiki wanapaswa kutawala matarajio yao. Kuna neno ambalo linaeleweka vizuri, waweza kusema ku manage expectations kwa kuuelewa tu mpira ambavyo uko. Kuna kauli moja mimi wanasema kwamba mpira kuna jinsi ulivyo na kuna jinsi ambavyo sisi mashabiki tunataka uwe. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, alizungumza vizuri maestro hiyo. Nyinyi mnaweza kocha akawa na mpango mkakati mzuri tu, kwa sababu game plan zote ambazo makocha wanazo ni nzuri, lakini vitu havitokei tu uwanjani. Umeelewa? Sometimes vitu tu havitokei kwa sababu wanaocheza ni binadamu, umeelewa, ambao ukiondoa training session na kila kitu wana binadamu wao ambao na ndio maana makocha pembeni ya uwanja anakaa anamkumbusha, anapiga kelele muda wote.
Wanao.
Unamsikia Pep anamwambia KDB pass pass, KDB anamwambia shut up, unanisumbua, umeelewa? Lakini wakitoka uwanjani wanaelewana.
Mazungumzo yanaenda vizuri.
Football is like that, kwamba kuna muda kinachotoka kwa kocha na kinachoenda kwa mchezaji vina clash.
Damu ishachemka.
Football is like that. Kwa hiyo mashabiki, hasa mashabiki wa Simba, wengi wanaiona timu labda haijacheza vizuri pale ambapo mistakes zinafanyika na wanahofu kwamba bana sisi tunaiona of course hisia za mashabiki wa Simba zinakuwa dictated pia wakati mwingine na kinachoendelea upande wa pili. Wanaona Yanga anaweza akatoa ubingwa msimu wa tatu mfululizo, si tukachekwa. So wakati mwingine hata mistake ambayo ni ya kawaida inaweza ikawa magnified na kuonekana kama disaster kwa kitu ambacho mashabiki wanapaswa kukumbuka kwamba Dodoma pale walikuja na kazi yao haikuwa kufanya maisha ya Simba kuwa mepesi.
Sawa. Sawa.
Umeelewa? Yanga wanaenda kucheza na mpinzani, kazi ya yule mpinzani sio kufika pale kama kwa wale Wakristo ambao waliwahi kusoma kisa cha Isaka na Ibrahim kwamba kaambiwa mtoe kafara mwanaye ampeleke kama kondoo, kwamba mpinzani naye anapeleka point 3 kwa Simba au Yanga kama kondoo. Haiwi hivyo. Kwa hiyo football mashabiki tujaribu kuielewa katika uhalisia wake yenyewe ilivyo, na sio kulaumu kwamba timu haijacheza vizuri hivi, tu manage matarajio yetu.
Sawa. Respect pia mifumo ya walimu wengine, opponents ambao wengine wanakuja wa timu pinzani.
Yaani walimu wa timu pinzani.
When you come na mfumo ambao sio kwa sababu Robertinho is coming from all the way from America, Brazil, timu nchi ambayo ina nadhani na unalala football, unaota football, sio? Tunafahamu ni baba wa soka katika dunia, vipaji vingi. Sio kwamba yeye atakuja hapa atatoa kila kitu na kuifanya Simba iwe bora zaidi. Ata play part yake, lakini mwisho siku huko kuna walimu ambao pia wata play part zao. Umemwona huyu mwalimu wa nani, mwalimu wa Dodoma Jiji nani?
Kasim Ligope.
Ndio Liogope. Jinsi ambavyo
Yule Niels Verb naye si yupo pia. Au Medo aliondoka.
sijui yupo.
Bado upo. Bado upo.
Umeona?
Nafikiri na shida ya nani?
Kibali.
Yes, vyeti.
Vyeti.
Refreshment zile.
Sasa ukiona jinsi ambavyo amefanya analysis kuhusiana na game jinsi ya Simba, the way alivyokuwa amefanya preparation kwenye timu yake, you can see kwamba unasema huyu mwalimu ameweza ku read game ya Simba yote, ameweza kujua wachezaji wa Simba wanacheza kwenye mazingira na gani ili aweze kuifanyia kazi, na kweli kaifanyia kazi. Ukiangalia kafunga goli mbili, asilimia unaweza ukasema kwamba ameweza kufaulu kwenye asilimia 50 the way jinsi alivyokuwa kwa mipango yake mikakati. Remember one day alizowahi kuzungumza Mwalimu Meja Nyengange, instructor, mwalimu wetu instructor wetu akisema sometimes nenda pale unaenda kukutana na timu kama Simba. Alisema akiwa wakati ule Ndanda kama sikosei.
Fanya damage rotation.
Akaweka timu yake katika wachezaji 9 nyuma ya mpira. Wewe hapo hapa hapo usivuke, hapo mpaka hapo usivuke. Bahati nzuri akaja kufunga goli 2 nadhani kama sikosei, 2-0. Lakini vipi kama angeamua kufunguka kama alivyofunguka ndugu yangu Habibu juzi, Habibu Kondo, nini ambacho kingetokea?
Kondo.
Unaiona timu icheze vizuri, lakini mwisho wa siku una wachezaji wana quality ambao wanaweza kaiamua game.
Sawa. Yeah.
Do you understand? Of course hata mimi napenda kuona pamoja na magoli yale. Na napenda kuona swags, unajua eh? Football inachezwa unaona with swags.
Unajua mkongwe ni kitu kimoja. Unajua mashabiki nao wanaangalia mpira na mashabiki wanaelewa mpira. Sometimes we tend kuweka mazingira kwamba pengine sisi peke yetu ndo tunafahamu kila kitu au sisi peke yetu tunafahamu vitu vingi. Unaelewa? Lakini pia mashabiki wanafahamu na mpaka half time tu. Sawa. Mimi baada ya kupost yale matokeo ya half time, ukienda kwenye messages.